Bwana, mambo vipi? Niko mkoani Kilimanjaro, nimepita street kupiga story na washikaji kibao. Leo nimekutana na mwanangu sana. Imekuwaje?
Tupo.
Nakuona. Hivi ulishawahi muona mtu mwenye hasira? Yukoje huyo mtu?
Watu mwenye hasira akisimama tu hata nywele yenyewe inasimama.
Eh?
God have mercy upon us.
Hata nywele yenyewe kwa sababu na hasira inasimama.
Inasimama nywele kwa sababu ya hasira, husda, roho mbaya.
Ya hasira, roho mbaya.
Hivi kwa nini mtu anakuwa na roho mbaya? Yani majaribu, shetani anakuwa unamuingia mtu rohoni. Kwa nini watu wanakuwa hivyo?
Ina madawa tu uliokunywa tu unapata hasira zaidi.
Eh? Vinaongeza hasira sasa.
Inaongeza hasira.
Ah. Ili mtu aondokane na hizo hasira inatakiwa afanyaje?
Watu wakiondoka na ile hasira, ina dawa mengine tu akitumia zaidi, ile hasira inapunguza.
Eh. Ah.
God have mercy upon us.
Kuna dawa inapunguza hasira? Ah, mzee, dawa gani hizo?
Ile dawa leo kupunguza hasira kama dawa tamutamu, kama sukari, kwa sababu sio chungu, akinywa inapunguza hasira.
Eh. Eh. Ah.
Kama
Ulishawahi muona mtu mwenye sura mbaya?
ukiniona mwenye sura mbaya inatakia tu zile, kwa sababu naogopa mwenye sura mbaya.
Eh. Eh.
Inatakia tu atumie hata uwe dawa chungu, akinionaga tu hivi, hata uwe siogope tu, kwa sababu hata uwe inapandisha hasira.
Eh. Ah. Hivi ulishawahi muona mtu ana sura mbaya?
Wengi.
Wana sura mbaya.
Wengi, kwa sababu naweza kunikuta mtu kwenye sura mbaya, na nikuta mtu naogopa.
Eh, sura mbaya.
Naogopa sura yake. Sura yake ni mbaya.
Hivi kwa nini mtu anakuja mpaka anakuwa na sura mbaya yani?
Wale inakuwa na sura mbaya, inaanza kunikuta mtu kwenye asili.
Eh.
Sura yake ni mbaya kwa sababu watu unaanza kunikuta tu, hata kusalimie, hata kuangalia na kuangalia kubaya, hata wewe akiangalia naanza kusema mbona huyu ni sura mbaya, mbona sio hana upendo na watu.
Eh. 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 Kwa sababu ya sura mbaya.
Kwa sababu ya sura mbaya.
Hata wanawake hawezi kupata kwa sababu ya sura.
Akinikuta wanawake nasema aisee, nendeni tu, mimi sitaki tena.
Ah.
Kwa sababu ni sura mbaya, akiangalia kwa macho, naogopa.
Eh. Kwani wewe mzee una sura mbaya au ni handsome?
Ni kawaida tu.
Ah, wewe yani wewe una sura mbaya au handsome?
Sura yangu ni kazuri kwa sababu inajua kukaa na mtu.
Ah. Kwa sura kako nika?
Ni kazuri kwa sababu nani, roho yangu ni nyeupe.
Ah.
Akikaa na watu tu nakaa vizuri.
Ah, okay. Unawaambiaje Watanzania wenye sura mbaya na wenye roho mbaya? Unawaambiaje? Waambie Watanzania wenye roho mbaya sasa.
Kwa sababu akinikuta kwenye roho mbaya, hata ngozi yake tu akiangalia ni mbaya.
Eh.
Ni mbaya. Kwa sababu roho yake ndani ni mbaya na nje ni mbaya.
Ah. Eh.
Kwa sababu natakia mtu akija tu akikutana naye na roho mzuri na kupokea vizuri, naongea naye vizuri, roho yake ni mzuri.
Eh.
Lakini akinikuta kwenye roho mbaya, hata akimuuliza aisee, bibi, na kitu leo nataka tu nikuulize, nasema kwa nini nikuulize, wewe ni nani?
Mm.
Kwa sababu roho yake ni mbaya. Si ajabu wewe imepotea tu na naomba nionyeshe mahali unataka.
Ah, wewe umeoa?
Mimi ni mzee.
Njoo tunongonezane sasa. Hivi ulivyokuwa unamtongoza siku ya kwanza mke wako ulimtongozaje?
Ile mara ya kwanza, kwa sababu sasa hivi wale wanawake siku hizi hana haja ya kutongoza, akimwambia tu nakupenda, nakubali.
Eh. Ah ah.
Nakubali kwa sababu wanawake imeshakuwa wengi, nimekosa bwana.
Ah. Eh. Kwa hiyo wanawake sasa hivi ni wa kujizolea.
Kumwambia tu aisee nakutaka, nakubali.
Ah.
Lakini zamani haikubali kwa sababu zamani ni chache.
Ah, okay. Mm. Hapa Moshi ni eneo gani ambalo wanawake ni wa kujizolea?
Hata hiyo maeneo akitaka kupita pita saa yoyote naanza kunikuta tu kwenye saa jioni jioni, naanza kunikuta tu wengi natembea barabarani.
Ipo. Eh. Ukisema tu
Basi.
tayari.
Kuanzia jioni.
Eh.
Kuanzia saa 2 saa 3 wengi barabarani.
Eh. Ah. Eh, bwana umetisha sana. Unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Ah, Juma. Eh, bwana noma sana. Mimi nikwambie hii ni noma sana na hatuna noma nao. Niko Moshi. Nitazidi kukuletea stori za Moshi. Yeah man. Sura mbaya baba ubaya.